Cha Kaundwe ni miongoni mwa vijiji vyenye migogoro inachovamiwa na wakulima kama yalivyo maeneo mengine. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliunda kamati kwa ajili ya kujua matatizo yaliyopo ndani ya kijiji hicho. Kubwa zaidi mnalotakiwa mfahamu, ndugu wananchi, ni kwamba lengo la serikali ya awamu ya 5 ni kuhakikisha kwamba watu wanaishi kwa amani na hakuna migogoro.
Ili utende haki, usitumie akili zako za kichwani au matakwa ya nafsi yako. Lazima kwanza uchunguze na utumie sheria na taratibu za nchi. Nchi hii inaongozwa kwa sheria na taratibu, ikiwemo sheria mahususi zinazohusu umiliki wa ardhi. Nimepitia madokezo na nyaraka mbalimbali, vithibitisho kwamba mwaka 1987 mamlaka ya vijiji 6 ilichenga eneo kwa ajili ya ufugaji wa pamoja. Hayo yapo kwa maandishi, takwimu na madokezo mbalimbali. Kwa hiyo kama serikali tutasimamia kwanza sheria, na kama haitoshi, mwaka 2015 baadhi yetu walivamia eneo hili, kesi ikaenda katika mamlaka za kisheria, watu wakachukuliwa hatua na wakafungwa. Sababu kama mkuu wa mkoa, jambo langu la kwanza ni kuhamasisha swala zima la amani, na ili amani ipatikane lazima tuzingatie sheria na taratibu za hii nchi. Kwa la kwanza nataka niwahakikishie, tutasimamia maudhui ya awali ya wananchi waliofanya maamuzi ya kutenga eneo hili, ambako walitenga kama eneo la ufugaji wa pamoja. Mwenye mamlaka ya kubadili maamuzi ya eneo hili ni wale wale walioamua, lakini dhamira yangu ni kuanza uhakiki moja kwa moja wa wafugaji na wakulima walio katika eneo hili na wale ambao wamevamia katika maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya wafugaji, ambao wastahili kuwepo kwenye eneo watoke wenyewe. Wafugaji ni wale tu ambao wamesajiliwa na kutambuliwa na vijiji chenyewe. Natambua upo uwezekano wa kuwepo wafugaji hapa ambao sio raia wa Tanzania. Kwa nachotaka kutoka kwenu ni kuainisha, na nitatoa karatasi hapa muandike nani siye Mtanzania, tumfuatilie. Tutaona kama wapo wafugaji ambao sio wa Tanzania, tutawapata hapa. Na natenga wiki yangu nzima kuanza kazi kwenye eneo hili mpaka kieleweke. Kwa hiyo kama tunafikiri upo umuhimu wa wakulima kuingia katika eneo hili, tufuate mchakato sahihi wa kiserikali na si vinginevyo. Hatuwezi kuruhusu kila mtu akawa anafikiria anaamka na jambo lake kichwani anataka kulitekeleza bila kufuata taratibu na sheria za nchi. Na niwahakikishie kwamba tunataka amani itamalaki. Tumechoka kusikia tunapofanya mipango ya maendeleo kuna watu bado warudisha nyuma kuenda kufanya vurugu. Uwezo wa kuzuia na kuhimili vurugu tunao wa kutosha, lakini uwezo wetu tungependa kuutumia kwa ajili ya maadui wengine, sio kwa ajili ya wananchi wetu sisi wenyewe. Lakini wale ambao watakaidi maelekezo halali, tutachukua hatua dhidi yao stahiki. Na kama nilivyosema, naita timu kuanzia kesho kuanza ufuatiliaji wa uhakiki wa maeneo yote, na watu wenye mamlaka ya serikali za mitaa hapa, serikali ya kijiji, tuanze mara moja usahili na uhakiki wa watu wanaomiliki mifugo katika eneo hili. Lakini pia wananchi mtusaidie kutambua umiliki halali wa mifugo, sababu naweza nikawa niko hapa na mifugo, kumbe mifugo sio ya kwangu. Natambua changamoto ya ujanja ujanja wa aina hiyo. Kwa lazima mseme ili tuweze kuthibitisha na kuchukua hatua stahiki.